فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين. آمين.
Naam, sadaqallahu alazim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri Sheikh Hussein wetu, Sheikh Hussein Maulana. Kwa hiyo sasa ni ule wakati ambao kwamba tunausubiri au tulikuwa tukiusubiria kama kawaida yetu kila mwezi. Tunakuwa na Sheikh Abdul Muttalib Yusuf. Sheikh, tafadhal, karibu Sheikh. Line yako iko wazi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وعظيمنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، قائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hakuna budi kurejesha tena shukrani kwake yeye Mola Tabaraka wa Taala, ambaye ni mwenye kuwafikia waja wake kila la kheri na akawapa tawfiki vile vile ya kuweza kusimama na kheri kama hiyo. Na sisi vile vile tumshukuru Mola Tabaraka wa Taala kwa kutujalia katika wakati kama huu ambao ni wakati mtukufu, kwa kuweza kuungana tukiwa mbali viwiliwili vyetu na zikiwa karibu nyoyo zetu, ambazo kwamba ndizo tunazozizungumzia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuumba mwanadamu kwa mwili ambao kwamba ndio unasaidia moyo kuwa hai, mwili ambao ndio unasaidia moyo uliokuwa ndio maksudio, ukaweza mwili kama huu kuweza kusaidia moyo katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tulivyowahi kutaja kwamba moyo ndio kiungo muhimu ambacho kwamba amepewa mwanadamu, na moyo ndio kiungo muhimu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokiumba katika kumuumba mwanadamu. Kwa nini isiwe namna hiyo? Na ambapo Mola Tabaraka wa Ta'ala haangalii katika viwiliwili vyetu wala haangalii katika viungo vyetu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zetu zinafanya nini, anaangalia nyoyo zetu zinafikiria nini, anaangalia katika ibada zetu tunazozifanya ni kiasi gani nyoyo zetu zimeshiriki katika ibada kama hizo. Ikiwa hali ni namna hiyo, kwa nini moyo wa mwanadamu usiwe ndio kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu? Ndio na sisi leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwafikia katika darasa zetu hizi kuweza kuungana katika mada ambayo inazungumza masala ya nyoyo, inazungumza masala ya hii latifa, masala ya kuhusu hichi kinyama ambacho kwamba ni kidogo kimaumbile yake, lakini ni kikubwa katika roho yake, ni kikubwa katika maana yake. Vile vile turejesha Mwenyezi Mungu, tumregeshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shukrani kwa kuweza kutuelekeza katika kuangalia masala yanayofungamana na kiungo kama hiki. Tukisema alhamdulillahi rabbil alamin, tukisema alhamdulillahi ala jamii ni'amihi, alhamdulillahi ala jamii mahamidihi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukimuomba atujalie tuwe ni katika wale waja wake ambao kwamba wanasimama daima katika kumshukuru, ili tupate kuingia katika wale waja wake ambao kwamba ni kidogo, kwa sababu Mola Tabaraka wa Taala asema wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni kidogo sana katika waja wangu ambao kwamba watafahamu zile neema nilizowamiminia. Ni kidogo katika waja wangu ambao watazijua zile neema ambazo kwamba nimewapatia wakaweza kunishukuru. Ndio akasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni kidogo sana, ni wachache katika waja wangu ambao wataingia katika kundi la wenye kunishukuru. Inshallah na sisi tukimuomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie tuwe katika waja hawa ambao kwamba wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiingia katika mada yetu moja kwa moja, ikiwa imependekezwa leo hii na baadhi ya ndugu zetu, baadhi ya wafuasi wa darasa zetu, kwa kuwa twakariri sana kutaja katika darasa zetu masala ya moyo, masala ya ruhu, masala ya nafsi, baadhi ya ndugu wamependelea kwamba tuweze kuweka wazi kidogo vitu kama hivi, tupate kuweka wazi kidogo majina haya ambayo kwamba yanawatatiza wengi katika wasikilizaji. Ni nini masala ya moyo, ni nini maana ya ruhu, ni nini maana ya nafsi, ili tukiendelea na darasa zetu tupate kuwa wazi katika lile ambalo kwamba tulitaja. Tukitaja moyo ifahamike moyo ni kitu gani, tunapotaja roho ifahamike roho ni kitu gani, na tunapotaja nafsi ipate kufahamika kwamba nafsi ni kitu gani.
Vile vile katika masala haya tukiangalia katika wanazuoni ambao kwamba walizama sana katika maudhui kama haya, aliyezama sana katika maudhui haya ni mwanachuoni wetu maarufu ambaye ni al-Imam Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika elimu ya fiqh, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika elimu ya tasawuf ambayo kwamba inafungamana sana na masala ya moyo na masala ya roho na masala ya nafsi. Hapa nitapendelea vile vile kutaja nukta moja ambayo kwamba ni muhimu tunapotaja kwamba al-Imam Al-Ghazali alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa elimu ya tasawuf. Tunapenda kueleza kwa uchache na kwa ufupi nukta hii ambayo kwamba inaleta ishkali na inaleta matatizo na inaleta tashwish kwa wengi katika ndugu zetu ambao kwamba tunaoishi katika dunia hii, katika ndugu zetu Waislamu wengi wanashawishika na neno la tasawuf, wengi wanashawishika na maana ya tasawuf. Tukisema hivi kwamba wanazuoni kwamba wametueleza wengi katika yanayofungamana na maana ya tasawuf. Tasawuf ni kitu ambacho kwamba kimefungamana au kimetokana na maana ya usafi. Na wanapoeleza maana ya usafi kiufupi kabisa, ili tupate kufahamu maana ya ufupi ya tasawuf, ni mtu kusafisha moyo wake, ni mtu kujipamba na sifa nzuri, ni mtu kujipamba na akhlaqi nzuri, ni mtu kujipamba na sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yote hayo hayawezi kupatikana isipokuwa pale mwanadamu anaporudi na kujisafisha moyo wake. Hili ndio neno ambalo kwamba limefungamana na kilma cha tasawuf. Leo umekuta wengi wakimwambia mtu kwamba wewe ni sufi, wewe ni hivi, kwa kuwa yeye hakuelewa pengine maana ya tasawuf. Na katika darasa yetu hii kiasi tunavyoendelea, leo itatakikaniwa hasa darasa hili ya kwamba tueleze maana ya tasawuf kiurefu, basi inshallah kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tutaweza kueleza kwa kiasi ambayo kwamba imeshikana na fahamu zetu ndogo, walakini hatutaweza kueleza kama walivyoelezea wanazuoni wenyewe walioshiba katika elimu kama hii, kama al-Imam al-Ghazali. Leo wengi wamekuwa wakikashifu maana ya tasawuf, wamekuwa wakikashifu wanazuoni wa tasawuf, wakieleza kwamba tasawuf ni shirki, tasawuf ni wanazuoni ambao kwamba hawakushika sunna, bali ukiangalia ndani katika maudhui kama haya utakuta wanazuoni waliokuwa wakubwa walikuwa ni wanazuoni wa tasawuf. Al-Imam al-Ghazali alikuwa ni mwanazuoni wa tasawuf, Al-Imam an-Nawawi alikuwa ni mwanazuoni wa tasawuf, Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameeleza sana, mujallad nzima anaeleza maana ya tasawuf kwamba tasawuf ni kitu gani, na ameeleza tasawuf iliyokuwa sahihi, na ameeleza tasawuf ambayo kwamba imeingia tashwish, ambao watu wengi wameshika kwamba tasawuf ni kitu kibaya, lakini maana asafi shadid ni kwamba hawakuelewa maana ya tasawuf. Ashahid, tusizame sana katika upande huo, kwa sababu si mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo tunazungumzia kwamba huyu mwanachuoni alieleza sana masala ya moyo, alieleza sana masala ya roho, alieleza sana masala ya nafsi. Ni huyu al-Imam al-Ghazali katika kitabu chake cha Ihya Ulumuddin, ambacho kwamba ni kitabu kikubwa kinachoeleza katika masail ya tasawuf. Al-Imam al-Ghazali ametueleza moyo ni kitu gani, vile vile ametueleza roho ni kitu gani, vile vile ametueleza kwamba nafsi ni kitu gani, na amezidisha baadhi ya hizo tatu ambazo kwamba ndizo tulizozikusudia. Ametufahamisha vile vile maana ya akili, ameeleza moyo, ameeleza roho, ameeleza nafsi, ameeleza na akli ambayo inshallah itakuja katika maudhui yetu. Al-Imam al-Ghazali amefafanua masala haya, na kama alivyotaja katika kitabu chake kwamba moyo unatajwa kwa maana mbili. Wakati mtu anaposema alqalbu katika lugha ya Kiarabu huwa ni moyo, na moyo ni maana mbili inapokuja katika kutajwa. Ahaduhuma allahmu almaruf alladhi yurihu ad-dam. Anasema kwamba maana mbili za moyo, ya kwanza ni kile kinyama ambacho kwamba ni maarufu, ni kile kinyama ambacho kwamba ni mashuhuri, ni kile kinyama kinachojulikana ndani ya kifua cha mwanadamu, kinachopeleka ama kinachosambaza ama kinachozungusha damu. Huo ndio moyo ambao kwamba unaeleweka sana katika ulimwengu. Ni kile kinyama ambacho kwamba kimo ndani ya mwanadamu kinachosambaza damu au kinachozungusha damu. Huu ndio moyo. Maana moja ambayo kwamba hutajwa moyo, maana ya kwanza huwa ni hiyo. Maana ya pili ya moyo anasema kwamba huwa latifatun rabbaniyatun ruhaniyatun laha taalluqun bihadha alqalb aljismani, wa hadhihi allatifa hiya haqiqatu alinsan والمدرك العام العارف منه والمخاطب بالتكليف. Anasema maana ya pili ambayo kwamba inafungamana na moyo ni kile kinyama ambacho kwamba kidogo kilichopewa, kinyama ambacho kwamba ndicho kinachomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyama ambacho kwamba ni cha ruhania, ambacho kina mafungamano vile vile na huu moyo wa mwili ambao kwamba tumeutaja kabla ya sekonde kidogo. Kwa hiyo anasema kwamba maana ya pili ya moyo ni kile kinyama kidogo ambacho kwamba ni chenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha ruhania, ambacho kwamba vile vile kina mafungamano na huu moyo uliokuwa ni moyo wa kimwili unaosambaza damu. Anasema katika maelezo yake kwamba wa hadhihi latifa, na hiki kinyama ambacho kwamba tunakizungumzia, hiya haqiqatul insan, kinyama hiki ndio uhakika wa mwanadamu. Sote kila siku tunajua kwamba mwanadamu ni mwili ambao umefungamana na nyama yake, ikiwa ni mikono, ikiwa ni kichwa, ikiwa ni miguu. Hivi ndio tunavyojua katika akili zetu wengi katika sisi kwamba mwanadamu yeye ni kwa mwili ambao kwamba ni maalum katika akili zetu. Lakini al-Imam al-Ghazali anatuambia kwamba hiki kinyama ambacho kwamba tumekielezea kwamba ndicho kinachomjua Mola Tabaraka wa Taala, pamoja na kwamba kina mafungamano na huu mwili ambao kwamba tumeutaja, pamoja na kwamba kina mafungamano na kile kinyama kinachosambaza damu, lakini hadhihi latifa hiya haqiqatul insani, hiki ndicho uhakika wa mwanadamu. Ndio tukataja katika maudhui yetu ya nyuma, tukasema kwamba fa innaka biruhi la biljismi insani, beti ambayo kwamba mwisho wake inasema fa innaka biruhi au fa anta biruhi la biljismi insani, kwamba wewe ni kwa hiyo roho, na hiyo roho ambayo kwamba inakusudiwa hapa ndio hicho kimoyo ambacho kwamba ni kinyama kidogo kinachomjua Mola Tabaraka wa Taala, ndio wewe unakuwa ni mwanadamu kupitia kwa kinyama kama hicho. Wewe unakuwa ni mwanadamu kupitia kwa latifa kama hiyo, unakuwa wewe ni mwanadamu kupitia kwa nuru kama hiyo, la biljismi wala si kwa mwili. Na kinyama hiki ambacho kwamba ndicho kinachomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwanadamu, hiki ndicho kinachozungumziwa taklifu. Leo tunajua kwamba tumeletwa wanadamu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba tumjue yeye, tumjue mtume, tuwajue mitume, tujue Uislamu, tujue imani, tujue ihsani. Kwa hiyo mazungumzo haya ambayo kwamba tumeelekezewa, yatakana tufahamu kwamba hiki kinyama kidogo ambacho kwamba ndicho chenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii taklifu huelekezewa kwa kinyama kama hicho, wala taklifu hii haielekezewi mwili ambao kwamba tuko nayo, wala taklifu hii haielekezewi ule moyo ambao kwamba ni wenye kusambaza damu, bali tunaoelekezewa ni kile kinyama ambacho kwamba tumekielezea kwamba ndicho chenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndicho chenye kuelekea kwa Mola Tabaraka wa Ta'ala, ndicho ambacho mwanadamu huwa ni mtu kupitia kwa kinyama kama hicho. Hizi ndizo maana mbili za kufungamana na alqalbu ambao kwamba ni moyo. Tukiendelea katika nukta ya pili ambayo kwamba ni arruh, ni roho. Asema Imam al-Ghazali, arruhu laha ma'nayani kadhalika, ahaduhuma jismun latifun manba'uhu tajwifu al-qalb al-jismani yasri fi jami'i ajza'i al-badani sarayan nur as-siraj ila kulli ajza'i al-bayt. فالحياة مثل النور الواصل للجدران، والروح مثل السراج، وسريان الروح وحركته في الباطن مثل حركة السراج في جوانب البيت، وهذا المعنى يهتم به الأطباء. Anasema Imam al-Ghazali, kama ilivyokuwa moyo una maana mbili, vile vile roho ina maana mbili. Maana ya kwanza ya roho ni jismun latifun, ni kinyama kidogo, manba'uhu tajwifu al-qalb. Anasema machimbuko yake ni hapo hapo karibu na moyo ambao kwamba ni moyo ule wa kimwili, ule moyo unaosambaza damu. Anasema yasri fi jamii ajzai albadani sarayani nur as-siraj ila kulli ajzai al-bayt. Anasema mfano wa kinyama hicho ambacho kwamba ni roho kinatembea athari yake katika mwili mzima wa mwanadamu. Mfano wake ni kama inavyotembea nuru ya taa katika vipembe vyote vya nyumba. Ili tufahamike vizuri, ili upate kufahamu roho inafanya nini ndani ya mwili, angalia vile unapowasha taa katika rumu yako, unapowasha taa katika nyumba yako, ule mwangaza unaotembea katika ile nyumba, ule mwangaza unaotembea katika ile rumu, ndiyo athari inayopatikana katika mwili kupitia kwa roho. Kwa hiyo roho athari yake inatambaa au inatembea katika mwili wa mwanadamu kama mwangaza wa taa unaotembea katika nyumba unapowasha taa. Anasema wasarayanu ruhi wa harakatuhu fil batini mithlu harakati siraji fi jawanibi albayt, na kutembea roho na haraka yake na zile menendo yake ndani ya mwanadamu ni kama vile haraka ya taa ndani au haraka ya taa katika pambizo za nyumba. Wa hakadha wa hadha almaana yahtamu bihi al-atibba. Anasema na maana hii ambayo kwamba tumeitaja ndio ile maana wanaoizungumzia au wanaoifuatilia sana madaktari. Walmaana thani, maana ya pili ya ruh, anasema huwa latifatun alimatun mudrikatun min al-insani, wa huwa al-maana athani lilqalbi wama aradahu Allah biqawlihi qul ar-ruhu min amri rabbi, wa huwa amrun ajibun rabbani yu'jizu akthar al-uquli wal-afhami an daraki haqiqatihi. Anasema hiyo tulioeleza ni maana ya kwanza. Ama maana ya pili ya ruh vile vile anasema huwa latifatun alimatun mudrikatun min al-insan. Anasema ni kile kinyama kidogo ama ni kile nuru ambayo kwamba ni ndogo ndicho chenye kuleta ufahamu kwa mwanadamu. Hiyo hiyo ndio maana ya pili ya moyo. Anasema ile maana ya moyo ya pili ndio maana ya pili ya ruhu. Maana roho ndio inaoleta ufahamu, roho ndio inaoleta ujuzi, roho ndio inaoleta kupata kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo maana hii ya roho vile vile ndio ile maana ya pili ya moyo ambayo kwamba tumeielezea. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tuwe tumefahamu kwa kiasi ambayo wanazuoni wetu wametukusudia. Anasema wa huwa amrun ajibun rabbani, na ni jambo la ajabu na ni jambo ambalo kwamba bila kawaida, tujizu akthara al-uquli wal afham. Anasema jambo hili lashinda akili nyingi na ufahamu mwingi katika kufahamu uhakika wa hii roho ambayo kwamba vile iko. Hiyo ni maana ya pili ya roho. An-nafs, kitu cha tatu ambacho kwamba tunapenda kuzungumzia ni an-nafs. Anasema kwamba an-nafsu lafdhun mushtarakun baina iddati ma'ani yahumuna minha ithnan. Ahaduhuma an yurada bihi al-ma'na al-jami' liquwwati al-ghadab والشهوة في الإنسان، ويهتم أهل التصوف بهذا المعنى لأنهم يريدون بالنفس الأصل الجامع للصفات المذمومة من الإنسان، فلا بد من مجاهدتها. Anasema tukizungumzia kuhusu nafsi, anasema nafsi ni kitu ambacho kwamba au ni neno ambalo kwamba limeshirikiana katika maana nyingi, maana ni neno ambalo kwamba linakuja kwa maana nyingi, lakini yahumuna minha ithnani, linatuhusu sisi au sisi tuweza kueleza ama tuweza kuingilia ambao linatuhusu ndani ya maneno hayo mengi ni maana mbili peke yake. Kwa ufupi vile vile katika nafsi tutaeleza maana mbili. Al-Imam Al-Ghazali anasema ahaduhuma, ya kwanza katika maana mbili za nafsi, an yurada bihi al-ma'na al-jami' li quwwati al-ghadab, asema ni ikusudiwe maana ambayo kwamba ndio inayokusanya quwwat al-ghadab, maana nguvu ya hasira, wa quwwati shahwa, na nguvu ya shahwa, matamanio, fil insani, mwanadamu. Anasema maana hii ya kwanza ni ima ikusudiwe ile maana inayokusanya nguvu ya mwanadamu wakati anapokasirika, ile maana inayokusanya nguvu ya shahwa ya mwanadamu wakati anapotamani. Hii ndio maana ya kwanza. Anasema wayahtamu ahlu tasawuf fi hadha al-ma'na, na wanazuoni wa tasawuf ambao kwamba tumewataja hapo nyuma, wao mara nyingi wanazungumzia na wanakuwa na hamu sana katika maana hii. Hii maana ya kwamba nafsi ndiyo yenye ghadab, nafsi ndiyo yenye shahwa, basi wanazuoni wa tasawuf wanaeleza sana na wanakuwa na hamu sana katika maana hii ambayo imetajwa.
Kwa nini? Anasema liannahum yuriduna binafsi al-asl al-jami'i lisifati al-madhmuma. Wanasema wanazuoni wa tasawuf wanaposema nafsi huwa wanataka ama wanakusudia ile asli ambayo kwamba imekusanya zile sifa mbovu kwa mwanadamu. Mwanachuoni wa tasawuf anapokuambia angalia nafsi yako, huwa amekusudia ile nafsi ambayo kwamba imekusanya sifa mbovu na sifa mbaya kwa mwanadamu. Fala budda min mujahadatiha, basi hapana budi katika kupingana na nafsi kama hiyo. Wanazuoni wa tasawuf kama tunavyofahamu, kazi yao ni kujenga moyo wako, kazi yao ni kuisafisha nafsi yako. Kama tulivyowahi kutaja katika darasa za nyuma, nufusi ziko nyingi. Kuna an-nafsu al-amara bisu, kuna an-nafsu al-lawama, kuna an-nafsu al-mutmainna, mpaka kuenda katika radhiya al-mardhiya, na huko mbele inshallah tutaingilia katika kufafanua zaidi maana ya nafsi. Kwa hiyo maana ya kwanza ya nafsi ni hii ambayo kwamba imekusanya nguvu ya hasira na imekusanya nguvu ya shahwa ndani ya mwanadamu, na maana hii ndio wanaoizungumzia sana wanazuoni wa tasawuf, kwa sababu wanazuoni wa tasawuf wanapozungumza au wanapotaja nafsi huwa wanakusudia ile asli ya ile nafsi ambayo kwamba imekusanya sifa ambazo kwamba ni sifa mbaya, sifa ambazo kwamba ni sifa mbovu, sifa ambazo kwamba zatakana mwanadamu ajiepushe nazo kwa mwanadamu. Kwa hiyo ili wapate kupindana, ili wapate kupingana, ili wapate kufanya mujahada, ili wapate kuivunja nafsi kama ile, ili isafike, ipate kumjua Mola wake tabaraka wa taala kwa namna ambayo ndiyo iliyokusudiwa. Hiyo ni maana ya kwanza katika maana mbili za nafsi ambazo kwamba zinatuhusu katika darasa yetu hii. Walmaana thani, anasema na maana ya pili, hiya allatifatu allati dhakarnaha, allati hiya al-insanu bilhaqiqa wa hiya nafsu al-insan dhatihi, walakinaha tusafu biawsaf mukhtalifa bihasabi ikhtilafi ahwaliha, فإذا سكنت تحت الأمر وفارقها الاضطراب بسبب معارضة الشهوات سميت النفس المطمئنة. قال تعالى: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Anasema maana ya pili ya nafsi hiya latifatu allati dhakarnaha, hii nayo ni kile kimaana, kile kinuru kidogo ambacho kwamba kiko ndani mwanadamu tulichokitaja katika moyo, tulichokitaja katika roho, na saa hii tulichokitaja katika nafsi, zote ni maana moja. Allati hiya al-insanu bilhaqiqa, ambacho kwamba nuru kama hiyo ndiyo mwanadamu wa uhakika. Fa anta biruhi la biljismi insanu, wewe ni mwanadamu kwa roho yako, wewe ni mwanadamu kwa nafsi yako, wewe ni mwanadamu kwa moyo wako, uko ule mwili ambao kwamba waujua wewe. Kwa hiyo maana ya pili ya nafsi vile vile imeshikamana na maana ya pili ya moyo, vile vile imeshikamana na maana ya pili ya roho. Kwa maana hii tutafahamu kwamba nafsi na moyo na roho, kwa maana ambayo kwamba tuitaka sisi, kwa maana ya ahlu tasawuf, kwa maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hiyo ni maana moja, na yote kwa ufupi ni ile nuru ambayo kwamba uko nayo ndani yake mwanadamu, ni ile nuru ambayo kwamba uko nayo ndani ya moyo wako, ni ile nuru ambayo kwamba uko nayo ndani ya nafsi yako, ni ile nuru ambayo kwamba uko nayo ndani ya roho yako, inayokufanya wewe uelekee kwa Mola wako Tabaraka wa Taala, inayokufanya wewe uelekee kwa Mtume wako Muhammad alayhi salatu wassalam, inayokufanya wewe upende mazuri na ukatae mabaya. Anatuambia Imam Al-Ghazali, walakinaha tusafu bi awsafin mukhtalifa, lakini hii nafsi ama hii maana ya nafsi ya pili yasifika kwa sifa mbalimbali, yasifika kwa sifa tofauti tofauti, bihasabi ikhtilafi ahwaliha, kwa kiasi zinavyotofautiana hali za nafsi yako. Nafsi yako itaitwa kwa majina mengi, nafsi yako itakuwa na hali nyingi kwa kiasi itakavyotofautiana hali yako mwenyewe ndani ya nafsi yako. Anasema Imam Al-Ghazali, fa idha sakana tahta al-amri, anasema inapotulia chini ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inapotulia chini ya amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wafaraqa al-ittirab bisababi mu'arabati ash-shahawat, na yakaepukana na kubabaika kutokamana na sababu za ubishani wa shahwa, kutokamana na sababu za kubabaishwa na nafsi mbovu, basi anasema sumiyat an-nafs al-mutmainna, nafsi hii ambayo kwamba imetulia mbele ya Mola wake, nafsi hii ambayo kwamba imetulia katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, nafsi hii ambayo kwamba imetulia katika maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi hii huitwa an-nafsu al-mutmainna.
Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna, ewe nafsi uliyetulia kwa Mola wako, irji'i ila rabbiki, basi rudi kwa Mola wako, radiyatan mardiya, hali ya kuwa wewe umeridhia, hali ya kuwa wewe umeridhishwa na Mola wako tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu inshallah atusikilizishe sauti hii, Mwenyezi Mungu atusikilizishe nidaa hii, Mwenyezi Mungu atusikilizishe na sisi maana hii pale ambapo kwamba Mola atanadi awaambie waja wake, alyawma uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'daha abada, leo nawateremshia radhi zangu na sitawakasirikia tena baada ya leo. Hii nafsi ndiyo ambayo kwamba itasikia nidaa kama hizo, ya ayyatuha nafsu almutma'inna, ewe nafsi uliotulia katika maamrisho ya Mola wako, ewe nafsi uliotulia katika maamrisho ya mtume wako, ewe nafsi uliotulia katika mambo mazuri, ewe nafsi uliotulia katika mambo ya kufurahisha, basi irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako radiyatan mardiya, hali ya kuwa wewe umeridhia, hali ya kuwa wewe umeridhiwa, umeridhishwa na Mola wako tabaraka wa taala. Al-Imam Al-Ghazali akiendelea anasema, والنفس بالمعنى الأول لا يتصور رجوعها إلى الله فهي مبعثرة عنه وهي من حزب الشيطان. Anasema nafsi kwa ile maana ya kwanza ambayo kwamba tumeeleza maana ya kwanza ya nafsi ni ile maana ambayo kwamba imekusanya nguvu ya hasira, nafsi ambayo kwamba imekusanya nguvu ya shahwa ya matamanio kwa mwanadamu. Asema nafsi hii haiwezi kurudi kwa Mola wake kwa sababu hiyo ni nafsi ambayo ni katika vyama vya shetani, ni katika vikundi vya shetani. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na Mwenyezi Mungu atuondolee kila la shari na atuletee kila zuri inshallah. Mataraji kwa ufupi wa darasa yetu ya leo itakuwa tumeeleza maana ya nafsi na tumeeleza maana ya kalbu ambayo ni moyo na tumeeleza maana ya arruh ambayo kwamba ni zote ni lataif rabbania. Kwa ufupi tumeelewa kwamba kwa maana tatu ambazo kwamba ni za kwanza, maana ya kwanza ya moyo na maana ya kwanza ya roho, zote zafanana, nazo ni kile kinyama ambacho kwamba ni chenye kusambaza damu ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini maana ya pili ya moyo na maana ya pili ya roho na maana ya pili ya nafsi zote zimefungamana, na kwa ufupi wake ni ile latifa, ni ile nurania ambayo iko ndani ya mwanadamu, iko ndani ya dhaufu ya mwanadamu, inamjulisha yeye Mola wake tabaraka wa taala, inamwelekeza yeye katika mazuri, inamwelekeza yeye katika kumjua mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, akapata kuwa karibu na Mola wake, ambayo ya mwisho ni ile nafsi ambayo tumeelezewa inapotulia katika mazuri, inapotulia katika maamrisho ya Mola tabaraka wa taala, basi huambiwa ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna, baada ya kwamba jina lake inaitwa an-nafsu al-mutma'inna, nafsi iliyotulia, nafsi iliyo tamakkan, nafsi iliyo staqim, nafsi iliyopata sukun, nafsi iliyopata wakaa, inaambiwa ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna, ewe nafsi iliyotulia, irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako, radiyatan mardiya, hali ya kuwa wewe umeridhia, hali ya kuwa wewe umeridhiwa, hali ya kuwa wewe umeridhishwa na Mola wako. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, mwisho utaambiwa uingie katika pepo ya Mola wako. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujalie tuwe katika wale ambao kwamba tutasikiliza nidaa hiyo, katika wale ambao kwamba tutasikiliza sauti hiyo, katika wale ambao kwamba tutasikia mwito huo pamoja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na waja wazuri, ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Amin ya Rabb.
اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا اللهم للخير وأعنا عليه.
Amin.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا يجعل منا ولا منكم شقيا ولا محروما.
Amin. Amin. Amin.
اللهم نور قلوبنا ونور سرائرنا ونور نفوسنا.
Amin. Amin.
اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Leo inshallah tutakomea hapo na tutatoa nafasi ya masuala kama itakuwa, na kama hayapo inshallah tutaagana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa shukran.
Wa alaykum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe kheri nyingi sana, akuzidishie ilmu ambayo kwamba yenye kunufaisha na akukinge na ilmu isiyonufaisha insha Allah.
Kwa hiyo ndugu Waislamu, kama kawaida yetu tunavyofahamu, muda wa shekhe ni mdogo. Sasa tungeanza kwa kila mtu mwenye yuko na masala kuweza kutuma masala yenu au kututumia namba za simu ili tuweze kuzifungua laini zenu, mzungumze na shekhe moja kwa moja kwa kuuliza masala yenu insha Allah. Na namba ambazo kwamba mnaweza mkazitumia, mnaweza mkatumia 973 563 8847. Pia vile vile unaweza kutumia namba ya Sheikh Umar. Sheikh Umar, unaweza kumkumbusha namba yako?
Na ni 202 262 5134.
Naam. Kwa wale mwenye umesikia ni 202 sikuzihifadhi kabisa.
262 262
262
5134.
5134. Na Sheikh Salum sijui yuko kwenye line, naye pia vile vile unaweza kutumia namba yake. Ni Sheikh Salum, upo?
512 627 7009, 512 627 7009.
Nashukuru. Ama namba yangu ni mara nyingine tena 973 563 4788 973 563 8847. Haya, karibuni ndugu zangu Waislamu kwa masuala.
Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Naam, nasikia adhana hapa kwetu inaadhiniwa ya magharibi.
Naam.
Kwa hiyo kama mtanisamehe mnipe tu kama dakika 10 ya kuweza kuswali.
Inshallah.
Hamna tatizo Sheikh. Hamna tatizo ndugu Waislamu, tuko hapa tutasubiri.
Tutarudi kwa line inshallah.
Inshallah. Mwenyezi Mungu akulipe khair.
Naam, shukran.
Basi inabidi tuwe wenye subira ndugu Waislamu, tutayarishe masuala yetu na mgeanza kuyatuma ili kumrahisishia Sheikh wakati atakaporejea tuendelee na masala moja kwa moja insha Allah. Assalamu alaykum.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر. إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. الله.
Because Mr. Kapoor is right playing.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nipenda kukumbushia baadhi ya ndugu wasikilizaji, napenda kujua kwamba wanaweza kuuliza maswali ndani ya mada ama nje ya mada. Ndio, kwa siku ya leo tunaweza tukaruhusu maswala ya nje ya mada vile vile, ikiwa kuna swali lolote, kwa sababu shekhe ni mutakharaj kwenye mambo ya sheria Islamia sana, ana ujasiri wa kuweza kuyajibu maswali hayo. Mtu yoyote ambaye anaweza kuwa niko na maswali ya nje ya mada anakaribishwa vile vile, vile nitakumbushia.
Huyo Sheikh Salum kukumbusha.
Malik, what you doing?
Naam Sheikh. Karibu Sheikh Almasi, Sheikh iko tayari. Karibu.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh. Kwa hiyo tuendelee na program zetu leo. Swala la kwanza ni kutoka kwa ndugu yetu kutoka Quebec, Sheikh Twaha Suleiman. Acha tufungue line yako. Fursa kidogo, nafungua line. Line iko wazi. Sheikh Twaha Suleiman, unaweza ukauliza swala lako, karibu.
Naam, shukran. Naam, shukran Sheikh Almasi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana na tumefurahi sana kumfuata Sheikh na mada yake ya leo. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la khair, yani tumefaidika sana yani. Sasa mimi nimefurahi kusikia alipotaja kitabu kinaitwa Ihya Ulumuddin. Na swali langu linahusikana na hicho hicho kitabu cha Ihya Ulumuddin. Sote tunatambua kwamba Imam Ghazali alikuwa ni imamu mkubwa sana na amepewa sifa mpaka akaitwa Hujjatul Islam. Na kuna baadhi ya ulama wanasema kuwa Imam Ghazali amefikia amehifadhi hadithi 300,000, ila tatizo lake yeye akuwa anajihusisha kunako mambo ya hadithi sahihi tu, amehifadhi hadithi zote yani.
Naam, naam. Naam.
Ndio maana ndio sababu katika Ihya Ulumuddin tunapata hadithi tofauti tofauti na zenye hazikuthibiti kwa Mtume. Na Ihya Ulumuddin tunajua ni kitabu kikubwa sana, kina faida kubwa hasa katika masala ya ahkam. Imam Ghazali ameandika mambo muhimu sana, na kuna baadhi ya watu wao wanakisoma kwa sababu kitabu hicho kimejawa na shubha za hadithi, yani wanaogopa kukisoma.
Naam.
Nilikuwa nataka shekhe, ni nasaha gani anaweza kufikisha katika umma kuhusikana na kitabu hicho yani.
Naam, naam.
Naam.
Naam, karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa amma ba'du. Sema tena, tukirudi tena katika kuungana na ndugu zetu kwa ajili ya kipindi cha maswali, inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie kuweza kusema lile ambalo kwamba litamridhi yeye Mola Tabaraka wa Taala, ili tukapate matunda yake yawe ni kuturidhisha inshallah. Suala ambalo kwamba ameuliza ndugu yetu ni kuhusiana na kitabu cha Al-Imam Al-Ghazali ambacho kwamba ni Ihya Ulumuddin. Kuhusu masala ya kwamba Al-Imam Al-Ghazali alikuwa ni mwanachuoni, hilo ni jambo ambalo kwamba ni 100% wala sio mimi ambaye kwamba nimesema ama sisi, bali ni wanazuoni wakubwa ambao kwamba wamemfikisha Al-Imam Al-Ghazali na mpaka kuweza kuitwa Hujjatul Islam katika dini yetu ya Kiislamu. Ama kuhusu kwamba kupatikana baadhi ya hadithi katika kitabu cha Ihya Ulumuddin ambazo pengine ni dhaifu, hilo ni jambo ambalo kwamba yeye al-Imam al-Ghazali kama kuwa yeye ni Hujjatul Islam na yeye ni mchambuzi zaidi wa hadithi na ni mchambuzi wa ilmu na anajua yanayofungamana na upokezi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa ima kuwe sampuli mbili, ima kuwe baadhi ya hadithi zimewekwa na baadhi ya watu ambao kwamba pengine hawakumpenda Imam al-Ghazali, kama tulivyoeleza kwamba kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanapinga wanazuoni wa tasawuf ama wanapinga ilmu ya tasawuf kwa chuki za kibinadamu. Mwanadamu anaweza kufanya lolote inapokuwa nafsi yake haikusafika, inapokuwa nafsi yake imebakia katika uchafu kama tulivyotaja, anaweza kufanya lolote bila ya kujali kwamba huyu ni mwanachuoni au bila ya kujali kwamba huyu ni mtu aliyekuwa ni katika wakaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama lingine la upande wa pili, inawezekana kuwa Imam al-Ghazali amepitia katika kitabu chake na ameweka ahadithi ambazo kwamba pengine ni dhaifu, ama hadithi ambazo kwamba hazikufika katika maktaba ya sahihi, lakini zikashuka katika daraja ya dhaifu. Hii tutasema kwamba ni jambo la ilmu, ni jambo la wanazuoni, na ni jambo ambalo kwamba limo ndani ya dini yetu ya Kiislamu kwamba hadithi zisizokuwa sahihi, hadithi ambazo kwamba ni ambazo zina sifa ya udhaifu zinaweza kutumika sehemu yake, ambazo kwamba zinaitiwa masharti matano na wanazuoni kwamba hadithi dhaifu unaweza kutumia kwa masharti matano. Zinapotimia sharti tano unaweza kutumia hadithi dhaifu. Kwa hiyo mimi ambapo kwamba naweza kusema pamoja na kufanya adabu kwangu na Alimamu Al-Ghazali ni kwamba Alimamu Al-Ghazali ni mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba mimi si martaba yangu wala si cheo changu kuweza kumtaja Alimamu Al-Ghazali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pengine ameweka hadithi hizo kwa kutimiza zile sharti tano ambazo kwamba zinakuruhusu wewe kutumia hadithi dhaifu, na yeye akaweza kuziweka, lakini hasha ala Imam Al-Ghazali kuweza kuweka hadithi ambazo kwamba ni maudhu katika kitabu cha Ihya Ulumuddin. Hili ni jambo ambalo kwamba haliwezi kufanyika, ama Imam Al-Ghazali kuweza kumzulia Mtume alayhi salatu wassalam na kuweza kuweka hadithi ambazo kwamba si hadithi na kuweka maneno yake na huku kuyataja kwa katika hadithi, hili ni hasha wakalla. Imam Al-Ghazali hakuweza kufanya jambo kama hili wala hawezi kulifanya, bali pengine kama ni hadithi dhaifu basi ni jambo ambalo kwamba lipo na laruhusika katika sheria maadamu zile sharti zake tano zimo na zimepatikana na zimekamilika. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba tunaweza kusema kwa suala la ndugu yetu ni hilo la kuwa Imam Al-Ghazali hadithi maudhu hakuweza kutumia katika Ihya Ulumuddin, labda ziwe zimewekwa na watu ambao kwamba pengine ni wa kinyume na Imam Al-Ghazali. Ama kama ni hadithi dhaif, basi Imam Al-Ghazali anaweza kuweka inapokuwa sharti tano zimekamilika, pengine katika targhib, pengine katika tarhib, pengine katika fadail al-a'mal, au yale ambayo kwamba yametajwa na wanazuoni kama Imam Al-Ghazali, shuruti za kuweza kutumia hadithi dhaif. Nataraji inshallah ndugu yetu atakuwa ametufahamu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Naam, shukran kiasi, nimefahamu na nimeridhika sana kwa majibu yako. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amin. Shukran. Naam.
Naam, Sheikh Almasi ungali kwenye laini? Sheikh nakusubiri.
Naam.
Sheikh Almasi. Halo.
Naam, samahani, nilikuwa nimejiweka kwenye mute, samahani kabisa. Ni kwamba suala la pili au suala la kufuatia tumelipata kwa njia ya text.
Naam.
Muulizaji, ndugu muulizaji alikuwa anauliza ikiwa kwamba atasahau kukaa tashahudi ile ya kwanza kabla hajamaliza swala, akakumbuka kwamba hakukaa tashahudi ya kwanza wakati anasali, atafanya nini?
Naam. Naam.
Inaonekana kwamba ni swala la nje ya mada. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakulipa khair.
Naam. Naam, shukran. Ni swala muhimu pia na ni swala zuri, na vile vile kitu muhimu ambacho kwamba napenda kuwaeleza vile vile katika wakati huu ni kwamba masuala ambayo kwamba yanakuja nje ya mada vile vile nayaomba yaletwe, kwa sababu kufaidishana ni hivi hivi, na nafasi inapotoka ya kufaidishana na ndugu zetu walioko mbalimbali, basi hatupendi kubana kwamba lazima masuala yawe nje ya mada. Tunakaribisha masuala yote yatakayokuwa, yale ambayo tutaachiwa kuyajibu leo tutayajibu, na yale ambayo kwamba yatakuwa ni lazima tuyaangalie basi tutayahifadhi na tuweze kuyaangalia. Suala la ndugu yetu ni suala la kwa upande wa fiqhi, na ni suala muhimu vile vile, na ni katika masala ambayo kwamba hutatiza wengi katika Uislamu. Na tukisema ama tukijibu tutasema kwamba ikiwa umeacha tashahudi ya kwanza ama umeacha tahiyatu ya kwanza wakati unaposwali, kisha unapokwenda katika kumaliza swala ukakumbuka kwamba mimi sikufanya tahiyatu ya kwanza, jibu lake tunasema kwamba tahiyatu ya kwanza ni katika sunna za swala, ni sunna katika sunna za swala, na hiyo inaitwa ab'ad. Ab'ad ni katika sunna za swala. Ndani ya sunna za swala kuna sunna sampuli mbili, kuna sunna zinaitwa ab'adhi na kuna sunna zinaitwa hayat. Sunna za abaadhi ni zile sunna ambazo kwamba lau utaziacha basi wewe ni sunna baada ya kabla ya kumaliza swala au kabla ya kupisha salamu ulete sujda as-sahwi, inaitwa sujudu sahwi. Na sujudu sahwi ni sijda mbili ambazo kwamba zinaziba pengo, zinaziba kovu iliyoingia katika swala, matatizo yaliyotokezea katika swala, shida iliyopatikana katika swala, kosa lolote ambalo kwamba limepatikana katika swala ulilolijua, unapofanya sujudu sahwi mbili ambazo kwamba zinajulikana maarufu, basi huziba ile pengo iliyoingia katika swala yako. Kwa maana hiyo swala ni kitu ambacho kwamba kinajulikana kwa mfululizo wake. Baada ya raka mbili kuna atahiyatu ya kwanza. Kwa hiyo unapoacha tahiyatu ya kwanza huwa umeacha baadhi katika abaadhu salati, inaitwa abaadhu salati. Kwa hiyo abaadhu salati unapoziacha, moja ni hiyo tahiyatu ya kwanza, nyingine ni kusoma sura ukisahau vile vile, nyingine ni kuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya kwanza vile vile. Kama umekaa tahiyatu ya kwanza ukasahau kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni katika baadhi salati, nayo vile vile ni sunna kuleta sujudu sahwi. Na katika tahiyatu ya pili ukisahau kuswalia ali, kusahau kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, sio Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ni nguzo katika nguzo ya swala atahiyatu ya pili, lakini kusema ali wa ali Muhammad ni katika abaadhi za swala, nao ukisahau ukisema utaleta tahiyatu, utaleta sujudu sahwi. Kwa hiyo tusirefushe sana, kwa sababu masala haya ni masala marefu, ni masala ya kuchanganya kidogo. Tumjibu ndugu yetu kiufupi ni kwamba unaposahau kuleta tahiyatu ya kwanza ukakumbuka kabla ya kupisha salamu, basi ni sunna kusujudu sujda mbili ambazo kwamba zinaitwa sujudu sahwi, na utasema Allahumma subhana man la yansa wala yanam, subhana man la yansa wala yanamu, subhana man la yansa wala yanamu, mara tatu katika sujudu sahwi ya kwanza na ya pili. Baada ya hapo ndio utainuka katika sijda ya pili na ulete salamu, na utakuwa umetoka katika swala. Na Mwenyezi Mungu inshallah atukubalie amali zetu zote amma na swala zetu haswa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Naam, amin. Swala la pili, swala la kufuatia, swala la tatu linatoka kwa ndugu yetu Sheikh Hussein Siku.
Naam.
Tuifungue laini yako.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Hussein C kutoka Baltimore, Maryland. Nilikuwa na maswali mawili. Swali langu la mwanzo
Naam.
nilikuwa linahusu kuhusu aya Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun au humul fasiqun. Nadhani ziko na mfumo mbili yani. Swali langu ni hili sasa.
Naam.
Kutokana na muradi wa aya na maana ya aya yani. Ikiwa kama nitamchukua ndugu yangu Muislamu na mpeleka kwenye mahakama ya kikafiri ahukumiwe kule yani. Na kutokana na muradi wa hii aya na maana hii aya yani, ukafiri wangu mimi hapa ni wa kutoa shahada mpya au ni ukafiri wa namna gani? Ndio swali langu la kwanza hilo.
Naam.
Ndio kwenye swali la pili au niishie kwanza kwa la kwanza yani?
Naam, lete la pili kabisa.
La pili, naweza nikavuruga ndoa ya Muislamu, ya ndugu yangu Muislamu mpaka ivunjike kwa sababu kutaka nimuoe mke wake. Kidini naruhusiwa hiyo? Narudia tena swali yani. Naweza nikavuruga ndoa ya ndugu yangu Muislamu mpaka mwisho niivuruge kwa malengo ya kutaka mimi nimuoe mke wake baada ya kuachana?
Naam.
Ndio swali lenyewe hilo la pili. Naruhusiwa kumuoa baada ya kuvuruga ile ndoa, baada ya kukatazwa?
Naam.
Naruhusiwa kuoa ile mke wake baada ya kuvuruga ile ndoa? Ndio swali hilo.
Naam. Shukran sana vile vile kwa masuala yako mawili ndugu yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri na atuongoze katika yale ambayo kwamba ni usawa na yale ambayo kwamba yanamridhi Mola Tabaraka wa Taala. Nataraji hilo suala la mtu kwenda kumpeleka ndugu yake katika mahakama ambayo kwamba si ya Kiislamu. Taban Leo hii ni wakati ambao kwamba hakuna dola ya Kiislamu, hakuna hukumu ya Kiislamu ambayo kwamba mtu anaweza akapeleka hukumu yake iweze kuhukumiwa kama Uislamu unavyotaka. Aghlab ya mambo ilikuwa ni namna hii, isipokuwa sehemu ndogo kabisa nazo takriban hazihakikishwi ahkamu za Kiislamu kama inavyotaka. Masala ambayo kwamba pengine yako sasa ni mtu kuchukua kanuni ya sheria ya nchi, kanuni ya nchi ambayo kwamba ni kanuni ardhi, ni kanuni ya mwanadamu aliyoipanga. Kwa hiyo ni kwenda na ahkamu na kwenda na sheria ya nchi ilivyopangwa katika nchi yenu. Kitu ambacho kwamba napenda kugusia kwamba hiyo hukumu aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kwamba waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna humul zalimuna humul fasiquna, ni kwamba masala yetu yote na mambo yetu yaende katika ahkamu za sheria ya Kiislamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuletea, kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala alivyotufafanulia. Tumeambiwa kwamba ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote ambacho kwamba ni kinawafaa nyinyi wanadamu, kina wasuluhu nyinyi kama Waislamu, isipokuwa tumewatajia katika Qur'ani kwamba mfanye hivi ndio itakuwa maslahi yenu. Na inapokuwa imefikia hadi kwamba mtu amchukue ndugu yake akamdhulumu pengine kwa ajili ya kwamba amekosana na yeye mpaka aweze kwenda kumshtaki katika mahakama ambayo kwamba ya Kiislamu, haya ni mambo ambayo kwamba yamekuwa na matatizo katika Uislamu. Kwa ufupi, hayo ni masala ambayo kwamba kama iko dola ya Kiislamu basi watu wahukumiane kwa sheria ya Kiislamu kama Uislamu unavyotaka. Hiyo ni hasa. Ama kiumuma ni kwamba mambo yenu yote yaende katika hukumu ya Kiislamu. Hili ni halali basi mwende nalo kihalali, hili ni haramu basi mwende nalo kiharamu. Kwa tafsiri nyingine, maana ya kafiruna inaweza ikaja kwamba ni katika watu waliopinga ama katika watu ambao kwamba walo kuwa na inadi, watu ambao kwamba walikataa ahkamu za Kiislamu. Inaweza ikawa si maana ya ukafiri ambayo unakutoa katika mila ya Kiislamu. Lakini kuhusu kupiga shahada na mengineyo ambayo kwamba yanakurejesha katika Uislamu ni mambo ambayo kwamba tumewekewa kila siku mara tano kwa uchache kabisa. Muislamu anapiga shahada mbili kwa uchache kabisa mara tano kwa siku, asubuhi, adhuhuri, alasri, magharibi na ishai. Unapokuwa pengine umeteleza kwa kujua ama kwa kutokujua, basi unapoingia katika swala na kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa imani yako inamkubali kwamba Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ni mmoja peke yake, basi huwa wewe ni Muislamu moja kwa moja, maadamu hukuupinga Uislamu kwa moyo wako, hukuupinga Uislamu kwa kukusudia, hukuupinga Uislamu kwa maneno yako na vitendo vyako, basi huwa wewe bado ni Muislamu, isipokuwa unalolifanya kinyume na nje ya ahkamu za Kiislamu utahukumiwa kama Muislamu ulioasi, kama mu'min uliotoka katika maadili ya Kiislamu, na hukumu yako anajua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataraji swala hilo tuweza kukomea hapo. Ama masala ya kwamba mtu afuruge au atoe ndoa ya mwenzake, lengo na shabaha ni kwamba yeye aweze kumuoa yule mwanamke baada ya kukosana na yule mume. Huu ni ufisadi vile vile, na huu ni ufisadi vile vile, na ni jambo ambalo kwamba ni nje ya maadili ya Kiislamu na ni nje ya sheria ya Kiislamu, ni jambo ambalo kwamba halitakikani. Fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mambo ya mubah katika dunia hii, lakini hakuna mubah, hakuna jambo ambalo kwamba linafaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini linamuudhi zaidi. Mwenyezi Mungu alisema, au Bwana Mtume alayhi salatu wasallam atuambia katika hadithi zake kwamba abghadul halali ila Allah at-talaq, kwamba halali inambughudhu Mwenyezi Mungu zaidi, halali inamuudhi Mwenyezi Mungu, halali inamkasirisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni talaka. Leo hii iwe mtu leo atatoa talaka pamoja na kwamba yeye amebalika, pamoja na kwamba yeye amelazimika kutoa talaka, jambo kama hili liwe tamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wewe uje ulazimishe jambo kama hili, wewe uende kinyume, uende chini kwa chini, watu waachane. Lengo na shabaha ni kwamba wewe umuoe mwanamke kama yule baada ya kuacha mume wake, hamu kwamba utakwenda kukuta makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni hiyo raha ya kumuoa huyo mwanamke kwa siku mbili tatu hapa duniani waiona kwamba jambo kubwa, basi fahamu kwamba hilo ni jambo dogo sana kutokamana na yale matatizo na ile adhabu ambayo kwamba utaipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutahadharini na kufanya mambo kama hayo. Ama kuhusu kwamba ile ndoa yake itaswishi baada ya yule mke kuachwa, na kisheria na kidhahiri ya Kiislamu ni kwamba ndoa yake baada ya kwamba yule mke ameachwa kihalali na ameachwa kwamba ndoa ameachwa talaka ya kisawa na Ameacha talaka na ikaswihi na akakaa eda mpaka akamaliza, yeye akija kumuoa ndoa kidhahiri ya kisheria itaswihi, kwa sababu shariatu tahkumu bidhahir, sheria yetu ya Kiislamu ya hukumu udhahiri, na udhahiri ulioko hapo ni kwamba yule mwanamke ameachwa na mume wa kwanza, na udhahiri mwingine ni kwamba huyu mwanamke amekuja kuolewa kwa ndoa iliyokuwa sawa na huyu mume ambaye kwamba ni habithi, huyu mume ambaye kwamba ni fasik, huyu mume ambaye kwamba ni mujrim aliyosababisha ndoa kama ile kufarikaniwa na mume wa kwanza, naye akaja akaoa kwa ndoa iliyokuwa sawa, ndoa yake itaswihi, lakini adhabu yake na hisabu yake na malipo yake yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atuokoe na kila matatizo na atuokoe na kumuasi Mola wetu Tabaraka wa Taala. Kwa hapo inshallah itakuwa imefahamika. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Shukran Sheikh wangu.
Naam, shukran.
Naam, Sheikh Almas, line yako iko kwenye mute tena nafikiri. Nyingine labda line yako kwenye mute Sheikh Almas.
Naam, samahani tena Sheikh Omar, kweli nimekuwa kwenye mute. Tunashukuru sana Sheikh. Nilitaka kuongezea katika lile suala la kwanza ameuliza kutokana na ile aya fa ulaika humul kafirun wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun.
Naam.
Ikiwa kama matatizo ambayo kwamba hawa watu wanakwenda katika mahakama ambayo kwamba si mahakama ya Kiislamu, ni matatizo ya kifamilia, ni ndoa, watu kuachana, ambayo kwamba yanaweza katatuliwa msikitini na masheikh, hukumu yake inaweza kuwa vipi?
Naam.
Tuseme wamekwenda, si kwamba wamelazimishwa na ile mahakama kwamba lazima waende kule kwenye mahakama, ni mambo wanaweza katatua ndani katika misingi ya Kiislamu. Hukumu yake inakuwa vipi hapo?
Naam. Kama tulivyosema kwamba kuna kanuni ya nchi ambayo kwamba inakwenda hali ya kuwa haiko kinyume na kanuni za Uislamu, hiyo ni la basi, mtu anaweza akafuata. Lakini kanuni yote ya nchi ambayo kwamba iko kinyume na maadili ya Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anatuambia la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe chochote inapokuwa kumtii yeye kuna kumuasi muumba. Kwa hiyo inapokuwa maadili ya nchi hiyo ama maadili ya mahakama iliyokuwa ya Uislamu inaamrisha kufanya kitu ambacho kwamba ni kinyume na Uislamu, basi haitakikani Muislamu kuandama jambo kama hilo, wala haifai kufuata jambo kama hilo, kwa sababu itakuwa umemuasi Mola Tabaraka wa Taala na umemuudhi na umemkafirisha, huku ukiwa umewafurahisha waliokuwa si Waislamu, bali waliokuwa maadui ya Uislamu ambao ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haitofaa kufuata nchi yoyote inapokuwa inakwenda na maadili ya kinyume na Uislamu na wewe ni Muislamu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Naam, tumeshukuru Sheikh. Suala la kufuatia linatoka kwa ndugu yetu Moji au Hakizimana Musa kwa jina maarufu Moji, akiwa katika mji wa Phoenix, Arizona. Tufungue laini yako. Nafikiri laini iko wazi.
Naam.
Karibu Sheikh.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndiyo. Acha nizitoe shukrani kwa shekhe wetu ambaye anatuelimisha kila siku kwa mwezi. Sina mengi ya kusema isipokuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu asikufishi wa ila umetujaza nyoyo zetu imani na akuweke nafasi bora huko peponi, na insha Allah na sisi ambao tunakusikiliza tuwe nyuma yako huko peponi.
Sote sote inshallah pamoja.
Mimi niko na maswali na swali mbili. Moja, nitaongezea kwa yule ndugu yetu ambaye ameuliza swala la kwanza ambayo ni kuongeza katika swala au sijda sahwi. Nimeona mara kwa mara kwa mashehe wanaswali sijda sahwi, wanaweka sijda sahwi baada ya salamu, na wakati mwingine nimeona mashehe wanaweka sijda sahwi kabla ya salamu.
Naam.
Nilitaka utuwekee uwazi ni wakati gani mtu anaweza kuweka sijdati sahwi kabla ya salamu na ni wakati gani mtu anaweza kuweka sijdati sahwi baada ya salamu. Hilo ndio kwa swala langu namba moja. Na swala namba mbili ni aya nilitaka nisome, alafu baada ya kuzitafsiri ndio nitauliza swala. Aya ya kwanza ni wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah. Na swala aya ya pili, afa bihadha alhadithi ta'jabun wa antum tadhakuna wala tabkun wa antum samidun. Hilo ndio lilikuwa itakuwa swala langu la pili baada ya kutafsiriwa hizo aya insha Allah. Assalamu alaykum.
Naam, shukran vile vile kwa ndugu yetu kwa masuala yake muhimu. Tukirudi katika masala ya sujudu sahau kwanza, kama walivyosema kuna baadhi ya mashehe wanaleta sujudu sahau kabla ya salamu na baadhi ya mashehe wanaleta sujudu sahau baada ya salamu. Naam. Tukisema kwamba hayo ni masaili ambayo kwamba yana ikhtilaf katika fiqh ya sheria ya Kiislamu. Kuna baadhi ya wanazuoni ambao kwamba wamesema kuwa sujudu sahau ni baada ya salamu, na baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba sujudu sahau ni kabla ya salamu. Waliosema kwamba sujudu sahau ni kabla ya salamu ni madhhabi yetu ya Imam Shafi'i. Kwa madhhabi ya Imam Shafi'i sujudu sahau inakuwa kabla ya salamu. Kwa hiyo chochote unachofanya cha kutia doa katika swala ni ulete sujudu sahau kabla ya salamu. Ama waliosema kwamba sujudu sahau ni baada ya salamu, hao ni madhahibu mengine ambayo kwamba ni katika madhahibu nne zinazokubalika katika ulimwengu wa dini ya Kiislamu, ambao ni madhhab ya Imam Abu Hanifa Nu'man radhiallahu ta'ala anhu. Madhhab yake ni kuleta sujudu sahau baada ya salamu. Kwanza ni salamu, kisha baadaye ndio ulete sujudu sahau. Kwa hiyo nataraji swala hili litakuwa limefahamika kwamba kwa madhhab Shafi'i ni kuleta sujudu sahau kabla ya salamu, na kwa madhhab nyingine kama madhhab ya Imam Abu Hanifa ni kuleta sujudu sahau baada ya salamu. Tukiingia katika swala la pili, masala ya kwamba wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilm, na aya nyingine inayosema afabihadha alhadithi ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samiduna fasjudu lillahi wa'buduhu. Sasa hiyo ni upande wa kutafsiri hizo aya. Inshallah nataraji kama itawezekana munipe nafasi hizo aya tuzifanyie muraja na tuangalie tafsiri zake kiuhakika na tuangalie maani zilizomo ndani hizo aya, ili tukitoa zile maana zipate kushikana na swali sawa sawa, wala tusiwe tumetoa Qur'ani tafsiri yake na maana yake kwa vichwa vyetu. Na inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na kile lile ambalo kwamba litatupeleka sisi katika hasira za Mola Tabaraka wa Taala, kwa kuwa Qur'ani ni kitabu kitukufu na ni kitabu na ni maneno ya Mola wetu. Hatupendelei kusema aya bila ya kuangalia tafsiri kwanza wanazuoni wamesema nini, pamoja na kwamba kilugha tunaweza tukasema kwamba wa minan nasi, na katika watu, man yashtari, anayeuza, lahawa alhadithi, na tukasema maana kilma baada ya kilma, lakini Qur'ani haikuja hivyo maana yake. Qur'ani imekuja ni uzame ndani ya maani ambazo kwamba zimetolewa na wanazuoni waliobobea katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazuoni waliosema tafsiri huku wakiwa ndani ya vifua vyao wanatakwa, sio kama tuna sisi leo utoe tu maana ya kalimati uone kala ni kusema kataba inaandika, la, Qur'an haiko namna hiyo. Kwa hiyo naomba kwa ndugu yangu aniachie nafasi tuweze kuifanyia muraja aya kama hiyo. Mwenyezi Mungu atakapojalia katika halaka nyingine tutakapokutana itakuwa swali la kwanza ni hilo inshallah, na nitamwomba ndugu yangu Umar anikumbushe inapofika darasa yetu nyingine, kabla ya darasa anikumbushe swala hilo. Nataraji inshallah aliandike hapo, inapofika wakati wa kukutana tena anikumbushe ili tupate kuifanyia murajaa na tuweze kukutana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Inshallah tutafanya hivyo inshallah Sheikh.
Ndio Sheikh, nashukuru sana. Nashukuru kabisa yani.
Naam, ndugu zangu Waislamu, bado tunasubiri masala, muda wa Sheikh ni mfinyo. Naona sina wala la kufuatia. Kwa sasa tulikuwa na tangazo tutaka kulifanya, hali ya kuwa tuko tunasubiri masala ya ndugu wasikilizaji. Tutaka kukumbushia suala ambalo kwamba tulikuwa tumelitangaza kama miezi miwili iliyopita mitatu, Na suala lingine lile la kujenga madrasa ambayo kwamba tunaikusudia kuijenga katika mji mkuu wa Burundi, Bujumbura, insha Allahu Taala. Tutaka kufahamisheni kwamba sasa ni kwamba project inataka kusimama, na tulikuwa tunaita Waislamu, ndugu Waislamu wenyewe wako na uwezo wa kuweza kujitolea kutokana na suala hili, waweze kujitokeza watumikie neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani nia yetu na madhumuni ya masomo haya ni kutaka kufundisha tauhidi yake Mwenyezi Mungu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja tu, pia vile vile kuwafundisha watu kumwabudu Mwenyezi Mungu katika njia ya fiqh, kwani hivi ni vitu vinaonekana kwamba viko vinapotea. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba utakuwa na masala zaidi sana na kutaka kujua, unaweza kanipigia simu mwenyewe moja kwa moja, na namba zangu ni 973-563-8847, ni 973-563-8847. Mara nyingine tena 973-563-8847. Kwa mara nyingine tena, ndugu zangu Waislamu, project ambayo kwamba tulikuwa tunaikusudia kujenga masomo ambayo kwamba yatakuwa ni kusimamisha tauhid na kuwafundisha watu kufanya ibada, kumpokesha Mwenyezi Mungu mmoja tu katika mji mkuu wa Bujumbura, hivi sasa inataka kusimama. Tulikuwa tunaita kwa kila mtu yule ambaye kwamba anataka kuitengeneza akhira yake, ajitokeze, atupigie simu kwa masala yoyote na kueleza kwa urefu kutokana na hii project insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunasubiri masuala yenu ndugu Waislamu. Naam, ndugu Waislamu, masuala tambueni kwamba muda wa Sheikh ni mfinyo, na kule nafikiri wameswali magharibi na aliisha, na magharibi ni wakati wake ni wakati mfinyo sana, ziko karibu karibu. Kwa hiyo tungeuliza masala haraka haraka ili kumpa pia vile vile Sheikh muda wa kwenda kudiriki swala la Isha insha Allah. Mwenyezi Mungu atakulipeni khairi. Asalamu alaykum. Kwa dalili hizi, ngoja tuone kuna swala hili hapa inshallah. Okay, inaonekana Sheikh Omar hana swala. Sheikh Salum, vipi unayo masala yoyote au ndio naona kikao kingemalizika inshallah? Kwani inaonekana watu wamefahamu na wametosheka.